Shukran, hujambo na karibu mtazamaji. Naitwa Abdallah Abraary na leo nimebahatika kukutana na TM ama team manager wa Mombasa Olympic Ladies FC, na labda kidogo atueleze safari yao ya soka mpaka kufikia pale mahali ambapo wamefika. Karibu.
Asante sana Bwana Abdalla. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Harun Abdulmajid Omar. Mimi ni team manager wa Mombasa Olympic Ladies. Si safari rahisi, ni safari ngumu, but kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaona tunang'ang'ana, anatujalia. So far so good. Hatuko position nzuri sana sababu this season hatukuruhusiwa kusign. First leg hatujasign, mpaka second leg ndio tutasign. So wale wachezaji ni wale wale tuko nao chini ndio tumepanda nao Premier League na wengi pia walitoka, so hiyo ndio challenge kubwa sana tulikuwa nayo, but this time we hope by January tutasign wengine, so second leg inaweza kuwa mzuri. But financially pia hii ni team ya community team, tuna struggle pata kama hivi sasa tumesafiri kutoka Mombasa hadi Luanda, kesho tunacheza Luanda na ni karibu 200,000, si pesa kidogo, ni karibu 200,000 kufanya kila kitu, gharama yote, mchezo urudi Mombasa, na hatuna mfadhili, ni sisi tu tuchange kwa marafiki na sisi wenyewe pia tujinyime ili tuweze kusaidia wanadada, sababu hao wanadada wanajituma. Basi sasa ni jukumu letu kama wazazi tuweze kuwasaidia.
Na labda nikuulize ni watu gani ambao wameweza kusimama na nyinyi pamoja na hizi changamoto ambazo mmekuwa mkizipitia?
Okay, changamoto kuna mbunge wetu Machele kidogo amejaribu, MCA Mama Sheila sasa anajaribu. Sema kwa wanasiasa ni hao tu. Spika alituona mara moja tu, but hao kidogo mara mbili tatu tumeenda kwao.
Na labda uzungumzie hizi timu za wanadada kwa ujumla ndani ya Kenya, maendeleo yao na zile changamoto.
No, timu za wanadada zimebaguliwa sana pakubwa sana, sababu wapata kama huyo Men's Premier League kuna pesa wanapewa almost 3 years back wanapewa 10 million, but sisi wanadada timu zetu hamna hata ndururu. Yet FKF wako na expect wewe una participate unafanya kila kitu, but hata peni hamna, ambapo ni kama anaona kama walikuwa wameidharau, wanaona na haina maana, na ndio timu ya wanadada ndio ya kwanza kwenda World Cup, na kusema la kweli hapa walikuwa haijali kabisa mwanzo huu ninio FKF waliotoka uongozini walikuwa haijali kabisa.
Naam. Kwa hiyo unahisi kuna sababu ya huu uongozi mpya wakaze kamba kidogo?
Ni muhimu kaza kamba kidogo, sababu wasipokaza kamba na hata wao tuonesha njia. Sababu sisi wanadada tuang'ang'ana nao wanadada, na wanadada ni shida, afadhali hata wanaume. Wana mambo mengi sana hao, mahitaji yao mengi sana, na ndio wapati lolote kutoka kwa FKF, ambao ni makosa kubwa sana. Tuwaonelea afadhali hata wapewe nusu nusu, vile Amerika sasa kama vile wanafanywa wanaume ndio wanafanywa wanadada. Kuna cha hawa wana hapa wamedunishwa sana wanadada, ambao si jambo nzuri, inatupa challenge sana.
Shukran sana TM.
Afwan, afwan, karibu sana.
Ah, thank you very